Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. JWTZ limeshiriki kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na nchi ya Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Aidha, katika ushiriki wetu JWTZ linaendelea katika kulinda amani kwa mwamvuli wa Jamhuri ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika huko mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC katika maeneo hayo. Kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na uasi wa M23 tarehe 24 na tarehe 28 Januari 2025, JWTZ limewapoteza askari wake idadi ya wawili na wengine idadi wanne kujeruhiwa na majeruhi wanaendelea kupata matibabu mjini Goma. Taratibu za kusafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia sekretari ya SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji na haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Aidha, vikundi vyetu vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Hii imetolewa na Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ibana, ni moja kati ya habari ambayo watu wengi zaidi ilivyotoka basi wamezidi kupata mshtuko, lakini ni jambo la kuwaombea tu marehemu wetu waliofariki. Mwenyezi Mungu ailaze roho zao mahala pema peponi. Lakini pia tuiombee Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na watu wake wote. Bana, mimi leo sitakuwa na la ziada kwa hapa, mimi naomba niishie hapa. Bye bye for now.